Kwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku ameweza kufunguka bwana, mambo mazito kweli kweli hapa kuhusu Harmonize pamoja na Kajala. Na huu ujumbe bwana ameandika ni mrefu kweli kweli, na ameanza kwa kuandika kwanza ameanza kwa kuposti picha ya Harmonize pamoja na Kajala katika muonekano fulani hivi amazing, kipindi kile bado wako pamoja, alafu ndo akaja akashusha gazeti lake. Gazeti linasoma hivi: Kajala, amemtagi kabisa kwamba Kajala, safari ya mahusiano ni safari ndefu ya mwanadamu yenye kuumiza kwa walio wengi. Hutokea mara moja moja tu kumpata mtu ambaye ni kipenzi cha moyo wako. Ni ndoto ya kila mtu maishani mwake kuwa na mtu maishani ambaye atamsahaulisha maumivu yote yaliyopita kipindi cha nyuma. Ni ndoto ya kila mmoja maishani kumpata mtu ambaye atamfurahisha na kumsahaulisha maumivu yote ya kipindi cha nyuma. Aha. Anasema sio siri, Harmonize, mapenzi yanaumiza. Mapenzi yanakatisha tamaa ya maisha. Kama haujapitia maumivu yake, shukuru sana kwa Mungu, naomba sana isikutokee. Kama anayopitia Harmonize kwa sasa, anasema shughuli zako zote zinaweza kusimama, utahisi dunia imekulemea. Kama unapitia hali hiyo, hebu jipe tumaini. Yaliyopita si ndwele. Ambia nafsi yako kwamba mtarudiana na mtu uliyempenda insha Allah, ambaye atarudisha lile tabasamu lako, kiasi kwamba wale maeksi zako waliokutema na kukuona kuwa hauna maana, ghafla wataanza kuona wivu na kuanza kujitumisha viteksti, hai, mambo, kitambo kweli yani. Nao utawaambia hello, no, sikuwa najua kama niko na watoto, nao nimempata mtu sahihi anejua kuthamini hisia zangu. Trust me, kama Jesus mwenyewe alibadili maji kuwa divai, kwa nini usikubali wewe unaiteseka na mahusiano kuwa na mahusiano na ndoa yenye afya? Kwa nini asikupe bonge la bibi au bwana anayejua kuthamini hisia zako? Trust yourself, trust God 100%. Hashtag DC, see you at the top. Harmonize siku ya jana aliweza kumwambia DC kwamba Mwijaku my brother, nakukubali sana, nakupenda sana, lakini sasa kwenye hili la kwangu pamoja na Kajala naomba usizungumze chochote. Kwenye hili la kwangu pamoja na Kajala naomba usizungumze chochote. Na anasema kwamba kwa sababu liko very very serious, na akasema kwamba sitaogopa kuharibu mahusiano yangu na mtu yoyote atakayeongea kinyume au atakayeponda ili ambalo najaribu kulifanya. Kwa mwanake awe rafiki, awe ndugu, awe nani. Harmonize akasema kwamba hawezi kuogopa kuharibu mahusiano yake na huyo ndugu, rafiki au jamaa au nani wa karibu, kama tu atazungumza kinyume au atazungumza mabaya ya hiki ambacho anakifanya. So baada ya kusema hivi hapa naona kwa DC comment za watu ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba si alikukanya wewe? Mwijaku si ulikanywa wewe? Harmonize alikwambia uache, kwa sababu kwamba ni kama hakusikia huyu, kwa sababu kwamba uhuru wake umepitiliza sana huyu, kwa sababu kwamba eti DC kama DC. Umgia saa kwamba jamani, Fua ndio inawasumbua, Diamond yuko mbali jamani. Hapo bado ana kwamba hapo bado una akili, tafuta madini yake tu uige. Sasa kwamba hana chafoa, hakuna chafoa, ni promo tu ile, hamna hits hapo. Anasema hizo nyimbo zake zote zime buma kama sio za Tanzania yani. Huyu hapa ukaja akasema kwamba in fact kamwiga Harmonize, mbona yeye aliimba, mbona yeye mbona aimbe Kiingereza? Mbona anaimba Kiingereza siku hizi? Baada ya kuona albamu ya High School imefanya vizuri. Anasema kwamba alafu namlaumu sana Konde Gang, alafu mimi nalaumu sana Konde Gang kwa sababu albamu ya HARMONIZE ilikuwa ni noma sana, lakini hawakufanyia promotion ya kutosha. Kwa sababu imebeba hits za kumwaga. Okay. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mwambie HARMONIZE nipo kwa ajili yake. Anajiita Scholar Atanas. Anasema kwamba amwambie HARMONIZE yupo kwa ajili yake. Okay. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anilaze polisi na binti yangu alafu eti aniambie baby I'm sorry nakupenda nyo. Okay. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Yaani anasema kwamba na akija nitamwagia hata maji, sitaki kumuona hata kwa sura. Hao ni wanawake wenye hasira kali. Sasa kwamba hata hawezi huyo, kwamba hata hawezi huyo, sasa acha tu wamkomeshe, wamtese mpaka hilo bode liishe. Au mwingine akaja akasemaje huyo? Akaja akasema kwamba mbona yeye Kajala alimlaza Rayvanny polisi tena kawasugulia gaga kwelikweli, yeye pamoja na Hamisa Mobetto. Mwisho wa siku wamesameheana na maisha yanaendelea. Mitihani ya hapa na pale ndiyo maisha yetu yanayotuzunguka. Anasema tusihukumu mmoja ili hali wote kesi zao zinafanana. Kasa kwamba Makonde mshamba sana, anasahau kuhusu Kajala. Asahau kuhusu Kajala aliwatiaga ndani wiki nzima, leo hii eti amrudie, labda awe mwenda wazimu. Kwa sababu kwamba kweli kabisa unakubali kulipia 1000 nzima. Okay. Kwa sababu kwamba jeshi, jamani tunamuelewa na yeye ni mwanadamu, anapenda kusikia kwamba ni mwanadamu anapenda na anasikia maumivu. Mgeza kwamba amezingua sana, unampenda Kajala? Anasema kwamba majini wenyewe aliona gumgumu, wewe HARMONIZE je? Kwamba okay. Anasema kwamba majani mwenyewe aliona gumegume, wewe HARMONIZE je? Hebu fanya mziki kwanza. Brianna vipi, au ndo alikuwa mapenzi ya kike? Ngasa kwamba hivi jamani, ni kweli kabisa hamtaki watu wale pilau. Anasema kwamba yani watu mnakataa kabisa Kajala kurudiana na HARMONIZE, hamtaki mle pilau. Ya mwingine akaja akasema kwamba yani huyu Kajala bwana alichojichanganya ni kurudi kwenye hayo mahusiano. Ajua anaenda kufa kwa pressure ye pamoja na mwanae Paula. Makonda yuko kimapenzi, anataka tu kulipa kisasi. Haya bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.